Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila anayetengeneza bidhaa hii, huu ni msemo wangu wa kila siku, msiuchoke. Kila anayetengeneza bidhaa yoyote ile, nia yake ni kutaka bidhaa ile ifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu kama muumbaji wetu anataka tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tufanikiwe. Hebu kula kinaomba unisomee, nitamtii Roho Mtakatifu nisome neno hili. Linawezekana likaonekana kama liko kinyume na maneno yangu ninayosema sasa, lakini kwa namna Roho alivyoniongoza liko ndani ya ujumbe wangu wa leo. Nenda Ufunuo 12:12. Halikuwepo kwenye notes zangu, lakini ndivyo Bwana alivyotaka. Hebu tulisome neno hilo.
Ufunuo 12:12, Biblia inasema, hivyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Haleluya! Tumesema nia ya Mungu wetu au furaha ya Mungu wetu ni kuona tunafanikiwa. Lakini ole wa nchi na bahari, maana yule mshtaki amekwisha kuachiliwa, amekwisha kutupwa, naye anao muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Anao wakati mfupi wa kutimiza yale ambayo yako katika nia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kabla sijaenda, naomba niweke msingi wa neno letu leo kwenye Waefeso sura ile ya 5. Soma mstari wa kwanza, halafu utaruka utaenda kusoma mstari wa 14 mpaka wa 17. Soma mstari wa kwanza peke yake, halafu utaruka utaenda 14 mpaka 17.
Waefeso 5:1, Biblia inasema, hivyo mtafuteni Mungu, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. 14. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Neno hili amemalizia na mstari unasema, tusiwe kama wajinga, bali tuwe kama wenye hekima, maana zamani hizi ni za uovu mwingi, inatupasa kuukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuwa tukijifunza siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa, siku ile ya maombi. Tumekuwa tukiangalia jambo ambalo ni la kawaida tunaliona, lakini Mungu anataka tujifunze kwa undani kwa habari hii. Muda hautoshi, lakini Mungu atatupa neema pengine ya kuvumilia au pengine ya kukatisha, lakini Mungu atatupa neema tuone tutafika wapi. Maana notes zangu ni nyingi, lakini Mungu anajua ni kwa nini amefanya hivyo. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya wakati.
Kwa sababu tulikuwa watu wachache sana katikati ya wiki, na mbaya zaidi siku ile ya Ijumaa kulikuwa na msiba, kwa hiyo tulikuwa watu wachache. Lakini tumekuwa tukiangalia kwa habari ya wakati, na hasa tulianza tukasema habari ya kukomboa wakati. Tukasema kwamba wakati ndiyo kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Maana leo hii ulivyo wewe ni kwa sababu ya namna ulivyoutumia wakati wako. Haleluya! Jinsi ulivyo, jitazame ulivyo, halafu sema ni kwa sababu ya wakati ndiyo maana niko hivi. Kila mmoja anaweza kukumbuka kule alikotoka. Mimi binafsi ninasema hakika wakati unatengeneza, lakini wakati pia waweza kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikikumbuka ikifika jioni kule kijijini kwetu kule Usukumani, sisi ni wafugaji na wakulima. Tunachukua zile ngozi zetu tunazipiga kwa fimbo ili kuondoa mchanga, kwa sababu kulalia ngozi yenye mchanga. Wangapi wamelalia ngozi hapa? Wangapi? Wako wengi. Unajua kuilalia ngozi ambayo ina mchanga. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima uchukue kipande cha mti uikumte, na sio kwenu tu, kila mahali utasikia kama ngoma zinapigwa usiku, kwa sababu kila mmoja anataka kuondoa mchanga kwenye ngozi yake, na hakuna aliyekuwa analalia godoro, maana hayakuwepo magodoro. Lakini ushukuriwe wakati, kwa sababu wakati unaweza kubadilisha majira, unaweza kubadilisha jinsi ulivyo leo, si kama utakavyokuwa kesho. Jinsi ulivyo leo si kama ulivyokuwa kule nyuma, miaka 20, miaka 40, miaka 30. Everyone appreciates. Kila mtu anaokubali kwamba wakati sio kitu cha mchezo, maana hakuna kinachoweza kusimama mbele ya wakati. Kila kitu kitafika mwisho. Nikutie moyo wewe ambaye asubuhi ya leo unasema, mbona niko hivi? Mbona Mungu upo au haupo? Mbona Mungu huonekani? Ninakutia moyo ya kwamba uko wakati ambao hakuna jambo linaweza kuushinda wakati. Kama ni maumivu ulio nayo sasa, kuna wakati yatafika, yatashindwa. Kama ni shida ulio nayo sasa, kuna wakati utafika, itasimama. Because wakati hauwezi kushindana na kitu chochote. Waswahili wakasema ni ukuta. I am so excited. Mchungaji, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya wiki hii, kwamba niweze kusimama hapa kuyasema ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha na kunikumbusha kwa habari hizi. Je, unao muda wa kwako peke yako ambao unaenda unatembea peke yako na Roho Mtakatifu anakufundisha?
Anakufundisha, mnaongea, anakuhubiria, anakuhubiria wewe kwanza. Unaua muda. Nina furaha kwa sababu mimi nimemwona Bwana katika kuwa peke yangu. Tafuta kuwa peke yako, na tena usikae ndani, maana utalala. Toka, tembea, nenda safari ambayo pengine hata hujui utaishia wapi, lakini utapata wakati wa kuongea na huyu Roho Mtakatifu. Atakufundisha, atakuhubiria. Wengi mimi huniona nakimbia mitaani, pengine huzani nakimbia tu, lakini ni muda wangu mzuri huo, ninafanya mazoezi ya mwili. Mchungaji ulisema Biblia inasema mazoezi ya mwili yanafaa kidogo, lakini sipati mazoezi ya mwili tu. Ninapokuwa niko peke yangu, waliniomba kazini kwamba wewe una bidii sana ya mazoezi, hebu tuwe timu, tuwe tunaenda wote, tuwe tunatembea wote, tuwe tunakimbia wote. Nikasema nyinyi hamtaniweza kwa sababu nyinyi mtakata tamaa, na mimi sitaki kukata tamaa. Kuna kitu nimekiona ndani ya hiki ninachokifanya, kwa sababu sifanyi mazoezi tu ya mwili, bali ni wakati wangu pia wa kuongea na Roho Mtakatifu. Hivyo tafuta muda wa kukaa peke yako na Roho Mtakatifu ili uweze kujifunza kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tumekuwa tukisema kukomboa wakati, lakini leo nataka tuseme ni somo hilo hilo, lakini nataka nikazie kwa habari ya kubadilisha njia. Change your course of direction. Kubadilisha njia. Mwaka huu tumeanza. Mwaka jana tulikuwa tunaenenda. Unajua, ni shahidi ndani ya moyo wako ni nini hakikuenda sawa kwa mwaka uliopita. Ni kwa namna gani uliutumia wakati wako kwa mwaka jana, na tena ni kwa namna gani tumepanga kutumia wakati kwa mwaka huu. Mungu alituweka ndani ya wakati ili tufurahie wakati. Wakati ni kipande cha umilele ambacho kina mwanzo na kina mwisho. Andika hiyo kwamba maana ya wakati ni kipande tu kidogo ndani ya sehemu kubwa ya umilele ambacho kina mwanzo na kina mwisho. Na Mungu alifanya hivyo kwa sababu tusingeweza kuishi kwenye ule umilele katika huu mwili tulio nao. Maana shida ulio nayo leo, maumivu ulio nayo sasa, ungekuwa uko kwenye umilele, ina maana yangekuwa ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema hapana, sitawaweka kwenye umilele kwa sababu hamtaweza kuhimili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliweka wakati ili kutuondoa kwenye umilele. Tunapokuwa tunaishi ndani ya wakati, lakini maisha yetu yanapokoma hapa yanarudi kwenye umilele. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa manake ni maisha yameondoka kwenye wakati, yameingia kwenye umilele. Ndio maana ukifa manake ni kuondoka kwenye wakati na kuingia kwenye Kwenye umilele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusingeweza kuhimili kuishi kwenye umilele. Kwa hiyo Mungu alitutoa kwenye umilele ili tuweze kufurahia wakati, faida za wakati. Kwa hiyo Mungu alituweka ndani ya wakati ili tuweze kushuhudia mwanzo na mwisho wa kila kitu. Maana ndani ya wakati hakuna kitu kisichokuwa na mwisho. Kwa hiyo alituweka ndani ya wakati tushuhudie mwanzo na mwisho wa kila kitu. Lakini wakati unaturuhusu kufanya chaguzi. Ukiwa ndani ya wakati waweza kusema mwaka jana niliishi hivi, lakini mwaka huu nataka nibadilishe, nataka niishi hivi. Nje ya wakati huwezi kufanya chaguzi, huwezi kupata nafasi ya kubadilisha kwa sababu hauko ndani ya wakati. Lakini ukiwa ndani ya wakati unaweza kubadilisha. Unaweza kusema nilikuwa vile, sasa nimebadilika, siko vile. Wakati unaturuhusu kufanya mabadiliko, kuangalia kule tulikoenda, tulikotoka, na kusema je, ninaridhika na kule nilikotoka au nahitaji kuchagua njia nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nini kusudi la Mungu kuumba wakati? Kwa nini Mungu akaumba wakati? Naomba tusome katika ile Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, nafikiri zinatosha. Then baadaye utaruka utaenda mstari wa 10 na wa 11. Mhubiri 3:3-1, soma tu na 2.
Mhubiri 3:1 Biblia inasema, kwa kila jambo jira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Amen. Luka nenda 10 mpaka 11.
Mstari wa 10 Biblia inasema, nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu kimefanyika kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu aliyoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Haleluya. Kwa hiyo tumesoma ule mstari wa pili, anasema kila kusudi na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati umeumbwa kwa ajili ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hakuumba wakati tu kwa ajili ya sisi tufurahi, lakini wakati umeumbwa kwa ajili ya kutimiza kusudi fulani ambalo Mungu aliliweka ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeona mhubiri anaenda mbali kwenye ile mstari wa 10, anasema Na nimeona mzigo ambao mwanadamu ameubeba moyoni mwake. Mungu ameweka kila kitu kizuri kitokee au kifanyike kwa wakati wake. Na Mungu ameweka umilele ndani ya mwanadamu, lakini asijue namna Mungu alivyoumba mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kuandika vitu vifuatavyo. Moja, Mungu aliumba wakati kwa ajili ya kutimiza kusudi. Mungu aliumba wakati kwa ajili ya kutimiza kusudi. Mungu aliumba wakati kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Namba 2, hatuna muda usiokuwa na kikomo wa kutimiza hili kusudi. Hatuna milele kutimiza hili kusudi. Tumepewa muda, tumepewa mwanzo na kuna mwisho wa kuhakikisha kwamba kusudi hili limetimia. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, kusudi lako ambalo Mungu ameliweka ndani yako ndiyo mwanzo wa mwisho wako. Kusudi lako ndiyo mwisho wa mwanzo wako. Ni nani kitata kidogo, lakini tutaelewana. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake. Mungu ameweka kusudi ndani ya mwanadamu kwa wakati wake. Lakini pia katika hii mistari tuliyosoma ni kwamba majira ni kitu ambacho kinakuja chenyewe. Hakuna anayebadilisha majira. Mungu ameweka majira ni natural, yanakuja yenyewe. Season na natural. Na majira kila yanapokuja yanakuja na baraka zake. Hiyo ni kitu cha nne, kwamba Mungu anafanya kitu kwa majira yake, kwamba kila jambo litafanyika katika majira yake. Ndio maana amesema kila jambo zuri hutokea kwa wakati wake, kwa maana kwamba yako majira ambayo Mungu ameyaweka ya kwamba liko jambo zuri litatokea katika majira fulani. Na tusipojua kusoma hizi nyakati, haya majira, tunaweza tukawa tunapitwa na majira yale ambayo yameamuliwa ya kwamba baraka ziambatane na hayo majira. Kwa hiyo kama hautakuwa makini kuyasoma majira yako, utakuwa unapishana na yale mazuri na zile baraka ambazo amesema ya kwamba zinakuja kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama jambo linakuja ndani ya majira na ukakutwa huko ndani yake, kila kitu kinakuwa kirahisi. Lakini jambo lolote ukilifanya nje ya majira yake linakuwa ni gumu. Utaona kama uko jehanamu, maana ni gumu, maana sio majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametoa majira ili mambo mazuri yanafanyika kwenye majira yake, na wewe ukijua kuyasoma majira yako utakutana na baraka zako ndani ya majira yaliyoamuliwa kwa baraka hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua hiki ninachokisema, ulikwisha kujaribu Kuchuma embe wakati ambao embe bado halijafika wakati wake. Nadhani tukiwa watoto tulishajaribu. Utakula hilo embe bichi, lakini ngoma utaijua jioni usiku wakati wa kula. Meno hayana hamu, hutaweza kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekula nje ya wakati wake. Lakini embe ukilikuta kwa wakati wake, unakula huku unafanya hivi. Haleluya, haleluya. Mabinti na vijana mpo? Mpo? Subirieni majira yenu. Subiri wakati wako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila kitu huwa rahisi ndani ya majira yake, na ndani ya majira yako hakuna mtu atakayezuia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayezuia, maana ni majira yake. Unajua Mungu kafanya hivi si kwa sababu yako wewe. Nilisema siku moja, kwa nini Mungu anataka tufanikiwe? Si kwa sababu ya wewe furahi. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu Mungu anataka kutuponya, si kwa sababu ili tujisikie vizuri, lakini Mungu anataka jina lake ijulikane ya kwamba yuko Mungu, yuko Mungu ambaye hakuna wa kufanana naye. Kama ambavyo Toyota wanataka magari yao yatangaze jina lao. Unajua mtengenezaji magari anachokiangalia ni ile jina lake. Kama kuna kitu chochote itatokea kinataka kuharibu jina lake, atashughulika hapo hapo, kwa sababu anajua kinachouza ni lile jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo alivyo Mungu wetu, ya kwamba anaona ya kwamba wewe ndiye jina lake, ndiye unayetangaza jina lake. Kwa hiyo ni lazima uwe vizuri, ili wanapokuona wajue nyuma yake yuko Jehova. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu ameweka kusudi ndani ya kila mmoja wetu. Ameweka kusudi ndani ya kila mmoja wetu. Na hakuna kitu utakifurahia katika maisha yako kama utafanya kitu nje ya mapenzi yake, nje ya kusudi lake. Ndivyo alivyosema. Ukisoma katika ile Mithali 19:21 anasema mipango ya mwanadamu ni mingi moyoni mwake, lakini kusudi la Bwana ndiyo litakalosimama. Fanya chochote unachofanya, lakini kama si cha kwake hakitakuwa. Ndiyo maana ya neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Maana amesema nimetangulia mbele, nimetangaza mwisho wa jambo huku mwanzoni. Aliliweka kusudi lako kule mbele mwishoni, akamaliza. Mungu haanzishi kitu kabla hakijakamilika. Mungu humaliza kwanza ndipo hurudi kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Ulipozaliwa, maana yake ni ishara ya kwamba kuna kitu ambacho kiko tayari, unapaswa kukikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kukianza, lakini kimekwisha kukamilika. Ndoto zako sio kitu kijacho kwa Mungu.
Ndoto zako ni kitu kilichopita kwa Mungu, maana Mungu alikwisha kuziweka kwanza, ndipo ukazaliwa kuanza kutembea kuelekea kwenye ile hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni hatima inayotembea. Bwana Yesu asifiwe. Unaelekea kwenye lile kusudi ambalo lilikwisha wekwa tangu mwanzo. Alisema nimewachagua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote kinachoweza kushindana au kupinga kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakipo. Daudi akasema, nitamwita Mungu wangu antimizaye mambo yangu, atapeleka toka mbinguni na kuniokoa. Hapa kwa Kiswahili nadhani imesema kidogo inakuwa kama haieleweki, lakini anasema nitamwita Mungu wangu atimizaye kusudi lake. Lakini akitokea mtu yeyote anayenifuatilia kuzuia kutimia kusudi la Mungu, Mungu atashughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Ile Zaburi ya 57. Kwa hiyo Mungu na mbingu ziko nyuma ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote kitakachozuia, na akijaribu kuzuia, Mungu atashughulika nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nani ya Mungu haizuiliwi, na Mungu amejitoa, amesema ni lazima kusudi langu ni lazima litatimia. Ile ukiangalia namna jinsi ambavyo kusudi la Mungu liko lina nguvu, kwenye Zaburi ya 138 mstari wa 8 anasema, Daudi anasema, Mwenyezi Mungu utatimiza yote uliyoahidi. Fadhili zako Mwenyezi Mungu zadumu milele. Usisahau kazi ya mikono yako mwenyewe. Kwa hiyo Mungu yuko makini na kile alichokiweka ndani ya mwanadamu kuhakikisha kwamba kinafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Waefeso 1:11. Naomba utusomee. Good luck.
Waefeso 1:11, Biblia inasema, na ndani yake sisi tulifanywa urithi, huku tukichukuliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
Hallelujah. Nataka niseme nini hapa? Nina tafsiri yangu nimetoa kwenye Kiingereza nikaweka kwenye Kiswahili. Nasema kwamba kupitia yeye tumechaguliwa kama alivyopanga toka mwanzo, kulingana na mpango wake yeye ambaye huvifanya vitu vyote vilingane na kusudi la matakwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo tafasiri ya NIV kwamba Mungu alituchagua. Hauko hapa kwa sababu ulijileta mwenyewe. Ni kwamba Mungu ametuchagua ili kutimiza kusudi lake. Na anasema hakuna kitu kitakachozuia kutimia kwa kusudi, kwa sababu anasema kila kitu chochote atakifanya kilingane na mwelekeo wa kusudi lake. Haijalishi mapungufu yako uliyo nayo, kushindwa kwako hakuwezi kuzuia kutimia kwa kusudi la Mungu, kwa sababu anasema atavifanya vyote vibaya na vizuri vilingane na kusudi la mapenzi yake. Kwa hiyo kama unasema kipindi kile nilijaribiwa nikaanguka dhambini, nilishindwa mahali fulani, Mungu anasema vyote hivyo atavigeuza kuwa ushuhuda na kufanya mpango wake uendelee mbele kwenye maisha yako. Mungu hatakwamishwa na kushindwa kwako. Mungu hatakwamishwa na mapungufu yako. Atakayeweza kuzuia kusudi la Mungu lisifanikiwe ni wewe peke yako, sio mapungufu yako, sio kushindwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama nia ipo, hata ukishindwa atavigeuza vyote viwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaimba Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Kwa hiyo Mungu hashindwi kwa sababu ya kushindwa kwako. Analiangalia kusudi lake ili liweze kutimia. Kwa hiyo katika hii Waefeso tunaweza kupata mambo haya machache. Huu mstari wa 11, moja, kwamba umechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Be happy because you are chosen. Furahi kwa sababu umechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapo ambao hawajachaguliwa, lakini wewe umechaguliwa. Na alituchagua kabla hata hatujazaliwa, akatengeneza mpango wake ambao kawekwa tayari kwa ajili ya sisi kurudi kutembea kwenye mpango huo. Kwa hiyo kitu cha pili, ulipangiwa kufanya jambo kabla hujazaliwa. Ulikuwa predestined. Ya Kiingereza kidogo wanakuwa clear kidogo, kwamba Mungu alikupangia kufanya jambo fulani hata kabla hujakuwepo. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ni hichi ambacho nilikisema mwishoni, kwamba atahakikisha hakuna kinachozuia kufanikiwa kwa kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema haya yote, nipeni dakika kama 10 nimalizie. Tumesema haya yote kwa sababu tulitaka tujue kwamba tunapotembea tunaenda wapi. Kwa hiyo tuko hapa tunaenda. Ni swali la kujiuliza, je, tunaelekea kule ambako Mungu alikwisha kupapanga toka mwanzo?
Au tulikwisha kuiacha njia iendayo mahali pale? Ndio maana tunasema lazima, kama tumeiacha njia, ni lazima leo tuchague kubadilisha njia. Kule unakoenda ndiko kunaamua njia utakayopita. Bwana Yesu asifiwe. Kule unakoenda ndiko kunakoamua upite njia gani. Inaamua, it determines the course, upite wapi. Lakini tatizo lingine ambalo ni complication kidogo, ili kuijua njia ya kupita ni lazima kufanya uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu sio mnyama. Mwanadamu ameumbwa kuwa na maamuzi. Kwa hiyo umepewa kuchagua. Kwa hiyo unakokwenda kunaamua njia yako ya kupita, lakini kuipatia njia ya kwenda kuna uchaguzi wa kuichagua hiyo njia. Ni lazima uchague njia ambayo Mungu ameichagua. Usipoipatia hufiki. Kwa hiyo challenge, je, utaichagua njia aliyeichagua Mungu kufika kwenye lile kusudi aliloweka mbele yako? Kazi ni kwako. Lakini ashukuriwe Mungu na Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi sote tunajua njia tuliyoko. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusema mimi sijui nilipo. Kila mmoja anajua. Unajua uko wapi, unajua kama unaelekea kule unakotakiwa, unajua. You know. Kama kuna mambo ya siri unayafanya, unajua kwamba njia uliyoko, je, ni njia inayokupeleka kule unakoenda? You know. Ukianza kuvuta sigara, ukavuta sana, unajua mwisho wako utakuwa ni nini. Huhitaji kuambiwa kwamba kuna kansa kule mbele, unajua. Kwa hiyo na wewe pale ulipo, njia ulio, unajua kama ni njia inakupeleka mahali sahihi, unajua. Hiyo ndio kitu kizuri ambacho amekifanya Roho Mtakatifu, kwa sababu huhitaji kuambiwa na mtu, unajua. Leo unao uchaguzi. Kama ulikuwa kwenye njia ambayo sio, nasema mwaka huu ni wa tofauti kwenye maisha yangu, nataka nichague njia inayoelekea kwenye hatima yako, nisibaki kwenye njia ambayo ninajua nina uhakika hainifikishi. Unajua. Nimalize kwa kusema kitu hiki. Wenzetu wa mambo ya usafiri wa ndege. Usafiri wa ndege inaonekana leo hii teknolojia ya mawasiliano imeenda mbali sana. Lakini kati ya watu ambao walianza kuwa na teknolojia ya hali ya juu kwenye mambo ya mawasiliano walikuwa ni watu wa biashara ya ndege. Kwa hiyo ndege tunapoiona kule juu, wengi huzani kwamba yule captain kule juu, yule rubani kule juu ndiye anayeendesha ndege. Lakini rubani kule juu hajui hata anakoenda. Lakini wapo watu wengine ambao wako chini ndio wanaoongoza ile ndege. Rubani kazi yake ni kupokea maelekezo kwamba hapo fanya hivi, anafanya. Hawezi kufanya kitu chochote nje ya maelekezo anayoyapata kutoka kwenye ile tawa ya kuongezea ndege, kwa sababu hajui kinachoendelea. Akijifanya mjanja, ndege sio gari, unaweza ukachungulia ukaona amekuja. Ndege sio gari. Na ndiyo maana ndege ikipoteza mawasiliano na chini, ndio mwisho wake. Haiendi popote. Itaenda kuvamia milima, itaanguka baharini, itaanguka polini, watakuja kuitafuta. Na mnaweza msiipate. Kuna ndege zilishaanguka na hawakuwa kuziona. Kwa hiyo maisha yetu ni kama ndege. Wale jamaa wana utaratibu kwamba kabla hujaondoka uwanja wa ndege, kuna mambo ni lazima uyafanye. Ni lazima upeleke, uambie, mimi natoka hapa naelekea Heathrow, London, au naelekea Jomo Kenyatta, Nairobi. Unawaambia wale waongozaji wa ndege, wanajua ndege fulani inaenda Jomo Kenyatta, Nairobi. Kitu cha pili, lazima uwaambie ukitoka unapita njia zako ni zipi, maana kuna kuunganisha ndege. Nimesema Nairobi Jomo Kenyatta ni karibu, kwa hiyo ni ndege ya moja kwa moja. Lakini ashumu unaenda Marekani, utasema nikitoka hapa nitashuka, mchungaji anajua, nitashuka labda Uswisi, alafu nikitoka pale nitaenda Marekani moja kwa moja. Kwa hiyo anatoa hizo taarifa. Kitu cha tatu, akiwa kule juu, dakika zote na sekunde yoyote ni kupokea maelekezo kutoka kwa waongoza ndege. Hafanyi kitu chochote nje ya maelekezo ya waongoza ndege. Wanasema ndani ya maili kama 5,000 au maili 5, sorry. Yaani ukizunguka mduara wa maili 5,000 kule juu kunaweza kukawa na ndege 1,000 kwenye eneo moja ile. Moja iko juu hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko hapa. Kwa hiyo rubani asingeweza kuendesha kwenye mazingira yale kwa macho yake peke yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu haoni picha nzima. Walioko huku chini wanaoongoza wanaiona picha yote. Kwa hiyo wakikwambia fuata hapa, rekebisha, elekea hivi, inabidi ufate, kwa sababu usipofanya hivyo utakutana na wengine.
Mungu wetu ni lazima kupeleka mpango wa safari yetu kwake, na muda wote ni lazima kuwasiliana na yeye, sababu anaijua kila hali inayokuzunguka. Ukijifanya utaenda peke yako, utajua mwenyewe kitakachokukuta. Kwa lazima upeleke mpango wako wa safari yako, na ni lazima dakika zote uendelee kuwasiliana na ile tawa ya maelekezo ili kufika kule unakokwenda. Mungu wa mbinguni akubariki kwa kusikia maneno haya.